Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za kimichezo za kina kabisa na za kueleweka. Na hii hapa ni taarifa ambayo leo tumekuletea hapa kuhusiana na kile kilichowekwa ama ahadi iliyowekwa na Romain Folz kuelekea katika mechi ya Ngao ya Jamii. Ni moja kati ya ahadi kubwa ambayo iliwekwa mbele ya viongozi ama mbele ya mkutano mkuu ambao ulifanyika siku ya jana hapo katika uwanja wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Mambo mengi yalikuwepo hapo yakifanyika na tumeona vitu vingi vikipita, budget ambayo imetengwa na viongozi wa klabu ya Young Africans kwa mwaka wa 2025 2026, na tukiona thamani ya klabu ikiendelea kupanda siku hadi siku. Yapo mengi tuliokuandalia kuhusiana na mkutano huo na yale ambayo yamezungumzwa na viongozi katika mkutano huo, lakini kati ya hayo kuna hili ambalo Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, moja kati ya ahadi kubwa ambayo ameiweka juu ya mkutano huo mkuu. Nini alichokizungumza na sisi hapa tumekuandalia taarifa hiyo, lakini kabla hatujaiangazia taarifa hiyo kwa ndani zaidi, ni kuarike tu kwamba kama ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi, ni kuambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku katika channel yako pendwa hii ya HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo. Bana, kama tunavyojua kwamba siku ya jana kulikuwa na mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans, mkutano ambao ulifanyika katika ukumbi wa mkutano wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo uongozi wa klabu ya Young Africans ulikuwa na mengi ya kuzungumza, na kati ya hayo head coach pia wa klabu hiyo ya Young Africans Romain Folz akawepo nayo ya kuzungumza kuelekea katika msimu mpya wa 2025 2026 ambao unategemea kufunguliwa siku sio nyingi. Lakini katika michezo iliyoko mbele yake alijaribu kuzungumzia mchezo wa tarehe 12 ya mwezi wa 9, mchezo ambao utawakutanisha Young Africans, mechi ya kirafiki itawakutanisha Young Africans na Bandari FC ya Kenya. Alizungumzia kwamba ana furaha kuwa katika sehemu ya kikosi cha Young Africans na anachokifurahia ni kuona kwamba klabu inafanya kila kitu kuhakikisha kwamba wanampa ama anapata kitu anachokitaka kuelekea katika kuijenga timu ambayo anaitaka yeye. Ikumbuke kwamba Romain Folz aligusia mchezo huo wa tarehe 12 na akizungumzia furaha yake na wachezaji pia, lakini pia katika siku hiyo ambapo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, alizungumzia kwamba ni wajibu wake kuhakikisha kwamba furaha wanaipata wananchi na wanabaki nayo. Lakini si hivyo tu, alijaribu kuzungumzia pia na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utakutanisha na Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo utakaochezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Alijaribu pia kuzungumzia hilo, lakini kitu sichokijua kwa Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao mpaka kufika hapo hajawahi kushinda mchezo wowote wa dabi, kitu ambacho sasa ulikuwa hukijui na mimi nikusanue ni hivyo kwamba mpaka anafika hapo alipo sasa hivi hajawahi kushinda mchezo wowote wa dabi zaidi ya kupata sare ambazo amezipata katika michezo yake ya dabi toka alipoanza katika karia yake ya ukoch. Na hii sasa inatupa taswira kwamba game ambayo anakwenda kukutana nayo itakuwa ni game ngumu na ni game kubwa, lakini kwa yeye alichokizungumza ni kwamba mechi hiyo naiona ni mechi ngumu na naiona ni kipimo tosha cha yeye kujipima katika ligi kuu Tanzania kwamba atasimama katika engo gani na position gani. Lakini pia aliweza kuwaasa mashabiki wa klabu hiyo Young Africans kwamba waendelee kukata tiketi ili waje waione timu yao ikiwa inafanya makubwa mbele ya mahasidi wao ama mbele ya mtani wao ambaye naye amejipanga kuhakikisha kwamba anarejesha furaha yake na utawala wake dhidi ya klabu ya Young Africans ambao ulishatoweka kwa misimu kadhaa mfululizo, Simba Sports Club akikubali Kufungwa na klabu ya Young Africans, na hicho kitu sasa kinaonekana kama kinakwenda kufikia mwisho kutokana na kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi nao wamefanya kile linalowezekana kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ama wanapata kikosi ambacho kitakuja kuwa tishio katika Ligi Kuu Tanzania Bara na huko katika michuano mingine yote ambayo klabu hiyo inashiriki. Lakini katika utani ambao uliweza kuwekwa na msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, alijaribu kuzungumzia juu ya kumchekesha ama kufanya kocha huyo atabasamu walivyokuwa katika mkutano mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, pamoja na utambulisho mkubwa na kushangiliwa na mashabiki wa klabu hiyo, lakini haikutosha kumfanya Romain Folz aweze kutabasamu japo hata kuliona jino lake. Lakini katika maneno aliyoyazungumza msemaji wa klabu hiyo Young Africans aliweza kuzungumza kwamba ifikapo siku ya tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo anatakiwa kufanyika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, fainali ambayo itachezwa kati ya Young Africans wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports. Akasema kwamba hiyo siku ndio itakuwa ni siku ambayo kocha huyo ataweza kutabasamu na mashabiki wa klabu ya Young Africans wataweza kwa mara ya kwanza kuliona tabasamu la head kocha wao Romain Folz, ambaye katika kuhakikisha utambulisho mkubwa ambao ametambulishwa haikumfanya atabasamu hata kidogo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwamba si kitu cha kawaida kabisa. Kuna mmoja kati ya mchambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania alishawahi kuzungumzia namna jinsi ambavyo alivyo Romain Folz, kwamba ni mmoja kati ya makochi ambao wanakwenda na wakati na wanajitambua ni nini wanafanya, na ndicho maana wakati anatambulishwa katika kikosi hicho cha Young Africans aliweza kusema kwamba hatapenda kuona wachezaji wake wakiwa katika sehemu za starehe ama hatapenda kuona wachezaji wake wakirelax, wakistarehe kwa kitu chochote, kwa sababu yeye amekuja Young Africans kufanya kazi na anatamani kuiona Yanga inafika mbali, lakini pia yeye mwenyewe akijenga CV yake na akijiona kwamba na yeye anapata mafanikio kupitia klabu hiyo ya Young Africans, na ndicho maana ameomba vitu vingi, amepewa mpaka kuipaisha bajeti pia ya klabu ya Young Africans. Ikumbuke katika vitu ambavyo vilivyozungumziwa katika mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans na vimeibua mijadala na mambo mengi sana mitandaoni yamekuwa yakizungumziwa ni juu ya bajeti ya klabu hiyo ya Young Africans na thamani halisi ya klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuke katika bara la Afrika, klabu ambayo inatajwa kuwa thamani yake ipo juu kuliko klabu yoyote kwa mwaka huu wa 2025 2026 ni Mamelodi Sundowns, ambao wanatajwa kuwa kikosi chao kina thamani ya bilioni 99, akifuatiwa na Al Ahly ambaye yeye thamani ya kikosi chake ni bilioni 93. Sasa kuna kitu ambacho kimeibua mijadala katika mitandao ya kijamii kuhusiana na thamani ya klabu ya Young Africans ambayo inatajwa kufika bilioni 100. Kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia sana katika mitandao ya kijamii na wakihoji kwamba Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambazo zinavuna fedha nyingi kutoka kwa wadhamini wao ambao wanaidhamini klabu hiyo, yakiwemo makampuni makubwa kama HTM, kampuni kama Puma na kampuni kama Waidu ambalo wanahakikisha kwamba wanamwaga fedha nyingi kwa upande wa klabu ya Mamelodi Sundowns na ambao wanatajwa thamani yao ni kufikia bilioni 99. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans ambao wanatajwa wao kwamba wamefikia thamani ya klabu yao imefikia thamani ya bilioni 100, kitu ambacho kimeibua maswali mengi na watu wamekuwa wakizungumzia kwamba klabu hiyo kuwa na thamani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani na wala hakipo, hakiwezi kikatokea kutokana na kwamba klabu ambazo zina thamani ya pesa hiyo unaona kabisa zimeshajipambanua na zinahitaji wachezaji kwa gharama yoyote na wanapatikana. Kitu kikubwa ambacho kimekuja kuaminisha watu ni kwamba klabu ya Young Africans imekataa ofa ya bilioni 5 Kwa upande wa mchezaji wao ambaye ni Clement Mzize ambaye alikuwa anatajwa kuondoka katika klabu hiyo na kutimkia huko katika vilabu vya Uarabuni.